Hivyo yeye ndo anatakiwa niombe msamaha mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtoto, yeye ni mzazi. Shanisoma.
Ndio.
Yeye anamtaka msichana ambaye nipo katika lika langu mimi. Ambaye mimi ni mali yangu mimi. Anamtaka yeye. Yeye mzee. Alafu licha hivyo anamwahidi kwamba atamsomesha international wakati mimi nimesoma Kayumba. Ushanisoma?
Yeah.
Kayumba, Olevo Kayumba, sijui
Kwa anapoteza resource ambazo zingebeba watoto wengine.
Bora angewasomesha watoto wake wengine ambao tayari kashazaa international. Pia kuna watoto wake wengine pia wana struggle huko mikoani, Mtwara, sijui wapi huko wana struggle, yeye anatuma tu hata anatuma tu hela tu ya kula sijui nini. Wanasoma shule za Kayumba. Anakutana na demu kama yule mtoto mzuri, kitoto cha vitoto vya juzi juzi vya miaka ya 90 hivi anaifanya yeye nilio. Umeona? Atuachie vijana. Umeona? Lakini poa. Yeye hata kama alisema kwamba tusamee, itabidi tusamee tujue.
Kweli.
Umeona? Tufanye maisha mengine.
Wafoke ambao ujishushe wewe ndo kamombe msamaha.
Ah, mimi najishusha kwa sababu yeye unajua ni mzazi.
Kweli.
Mimi nitajishusha, lakini naye pia itabidi akubali kwamba na mimi umri sasa hivi umeenda. Au sio bwana, natakiwa nimrudie kwanza Mungu wangu kwanza. Nishazingua sana watoto 22 ujue ya ujao utafuta kuoa hujaoa ujue. Umeona? Wewe juu juu tu unapiga tu hata kuoa uoi. Mpaka leo hii. Mimi mpaka leo na mdogo ana miezi 6 ujue.
Ah, kweli. Na maana mashine bado inaendelea kuna nini?
Na mdogo ana miezi 6. Miezi 6, miezi 6 maana turudi nyuma 2024 mwezi kama wa 12 maana ndo mimba imeingia. Sasa E, sio kaza, yani ndo kazaliwa ya, ndo kazaliwa yani.
ndo kazaliwa.
Kwa hiyo mpaka sasa mtoto na miezi 6.
Uwe mdogo wako.
Huyo mdogo wangu wa mwisho kabisa ana miezi 6 huyo.
Ambaye hata amkuti mwanao.
Ah, ambaye hata mkute hata mwanangu ambaye kama yupo kweli. Kwa hiyo maana sasa ndio kugundua kwamba ni faza mwenyewe anatakiwa ajue kabisa kwamba sasa hivi yeye shatembea yeye Anatakiwa amrudie Mungu kidogo, mambo ya ujana ujana haya aache.
Age go.
Tusameheane,